Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hilo tumetaka tuliweke hivyo, tuwataarifu kwamba tuliwaambia CCM inafanya mambo kwa kutumia mkurugenzi. Ikifika wakati wakaona mkurugenzi hawezi kuwasaidia, wataanza kutumia polisi. Na siku zinavyozidi kupungua, mtaona mambo mengi yanayofanyika. Mtaona dhuluma na hujuma nyingi zinafanyika. Kwa hiyo ni mara ya kwanza jana wamevamia hapa, wamepiga mabomu, wamekamata watu, wamekwenda nao, wamewapiga sana vijana wengi. Vijana wengi wapiga. Lakini kibaya zaidi, wakati polisi wanapiga mabomu, wale watu wa CCM walifuatana nao. Angekuwepo hapa, nitegemea atakuwepo ili aweze kuzungumza mwenyewe. Kuna kijana wetu mmoja amepuliziwa spray machoni, yuko CCBRT. Tuitegemea anaweza kuwa amesharudi, lakini yuko CCBRT kwa ajili ya matibabu. Toka jana hakuweza kuona tena. Maana yake CCM wana spray. Spray zile ni sumu na ni silaha, zinauzwa kwenye maduka maalum ya silaha, lakini CCM wanazo, wanatembea nazo, wanajifanya wanafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, wana spray, wanamwagia watu na polisi wanawasaidia. Hakuna mtu aliyekamatwa. Huyu mtu wa CCM huyu ambaye alikuwa anafanya hivi vitendo pamoja na wenzake ambao walikuwa na spray wakawamwagia vijana wetu machoni. Huyu bwana waliondoka nao polisi, ameondolewa na naibu meya wa Kinondoni, ameenda kumtoa pale polisi mapema kabisa. Mapema kabisa jana. Amefika polisi, naibu meya akaenda akamtoa na polisi wakakubali. Lakini hawa vijana ambao hawakuwa na kosa wamekutwa hapa kwenye makao, kwenye ngome yao, wamepigwa, mpaka leo hawajatolewa. Mpaka leo hawajatolewa. Sasa hicho tulitaka tuwaambie. Lakini sisi tunapowaambia hatulalamiki, wala mtu asiye akachukulia kwamba tunalalamika. Na nisema siku zote tuna register, tuna rekodi matukio haya, kwamba mambo haya yanayofanywa halafu yanakaliwa kimya si sawa. Si sawa. Itafika wakati wa Tanzania wa Kinondoni uvumilivu utawaisha. Ukiwaisha kila mmoja ataumia. Hauwezi ukawapiga watu, ukawadharau, ukawaonea kila siku wakakuacha. Itafika wakati uvumilivu utashindikana. Ukishindikana, Kinondoni haitakuwa salama. Sisi kusema kwetu, maana kuna tafsiri wakati mwingine kama woga au kama ujinga kwamba kila siku tunawaita tunalalamika. Hapana. Sisi wajibu wetu kama chama cha siasa na chama cha demokrasia, tunataka vyombo vinavyohusika vichukue hatua. Tukimlalamikia mkurugenzi, lengo letu ni kwamba mkurugenzi anafanya kazi chini ya tume. Tume ichukue hatua. Tume inaweza tu bila kumfukuza mkurugenzi ikateua msimamizi mwingine wa uchaguzi akaendelea, yeye akakaa pembeni akaendelea kufanya kazi yake ya ukurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, wala hamfukuzi. Na tume ina mamlaka, lakini kwa sababu anafanya kazi waliyemtuma wanamwacha. Jeshi la polisi likija hapa linapiga watu wako kwenye ofisi zao za chama, linapiga mabomu, linawakamata. Diwani wa kata, diwani wa Ubungo anaitwa Mgawe, amepigwa kitako cha bunduki kwenye kichwa, ameumia sana. Usiku alilazimika kupelekwa hospitali kwa sababu alipoteza fahamu. Lakini sisi tunasema uonevu huo umefanywa kwa vijana hao, kwa diwani huyo, wakiwa wako kwenye ofisi yao. Hawakuwa barabarani wanaandamana, hawakuwa kwenye mkutano wa hadhara, Hawakuwa wanahutubia mkutano kwamba walitukana mtu, walikuwa wako hapa makao makuu. Polisi wamewafuata hapa. Sasa tunajiuliza kilichofanya polisi watoke kituoni waje hapa ni nini? Kulikuwa na tatizo gani? Sisi tunasema ili wenye mamlaka wachukue hatua. Yuko RPC, maana waliyekuja hapa na OCD alikuwepo. Yuko RPC, yuko kamanda wa kanda maalum, yuko IGP. Wanatakiwa kuchukua hatua. Kwa sababu usalama utakuwepo kama haki itakuwepo. Kama kuna watu wanaona kwamba wanaonewa, hakuna mnyonge. Kwenye uchaguzi wa Kinondoni hakuna mnyonge. Mnyonge hayupo. Sisi kwa ajili ya ustaarabu, kwa ajili ya demokrasia na kutaka amani na haki, tunasema haya ili hatua zichukuliwe. Lakini hakuna mnyonge. Lazima ieleweke, hakuna mnyonge hapa. Wasije wakategemea kwamba kuna mtu mnyonge hapa analia, anategemea huruma. Hakuna mnyonge, lakini tunataka haki itendeke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.